Huyo babu anafanyeje nao?
Wapika.
Anawapika. Babu anawapika. Baada ya kuwapika wanafanyeje? Mnafanyeje baada ya wakiiva mnafanyeje? Mnakula nyama. Mko watu wangapi? Mko watu wangapi ambao ni wachawi pale na mnakula nyama hizo? Eh?
Tupo wanne.
Mko wanne. Na mkuu wenu ni nani?
Babu.
Babu. Bwana Yesu apewe sifa. Nafikiri na ni wengi wao mnafanya mikutano lakini hamjui. Unaona? Babu anamtuma kula nyama za watu. Na babu ndo mpishi. Ndo amechukua nafasi na dhamana ya kusema amuue mama yake. Sasa mama yeye angependa kuue ukiwa tumboni, ingekuweje? Kwa kitu gani kimezuia usimuue? Kitu gani kimezuia usimuue?
Mama unalia tena?
Wewe mama usilie, yaani ungejua umebahatika hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Jamani sikilizeni, ndio maana mimi ninawaambia. Kwa nini? Halafu inaonekana kabisa kwenye ulimwengu wa giza wanawake ni hatari. Wanajua vitu. Ya, mnaharibu vitu vya aina gani? Kwa mfano kama mtu ni mjamzito, mimba mnatoeje? Na huyo mtu mnapokwenda kumuua mnatumia nini wakati amelala pale? Mnafanyeje?
Tunatumia mikono.
Mnatumia mikono. Kwa mnamkaba mpaka nakufa. Na kitu cha kwanza baada ya kufa mnakula nini? Mnakunywa damu. Moyo. Sasa inasadikika kama mwanadamu ni mtamu wanavyoelezea. Damu, moyo, maini, si vitu gani? Mwingine amesema mpaka supu. Mishikaki. Sasa leo tunaharibu ile roho ya kuzimu ambayo imetumwa kwako. Wale watu ambao muko mnao kwenye kikundi hicho unawajua? Unawajua. Wa kwanza anaitwa nani?
Mwingine simjui jina.
Anataka wale ambao unawajua. Nani? Wa kwanza ni babu yako. Babu yako anaitwa nani?
Ali.
Ari. Ehe, wa pili anaitwa nani?
Boni.
Boni. No. Okay, ambao ndo baba yake. Ehe. Watatu anaitwa nani?
Simjui.
Ndo anakuja kwa mauzauza. Alafu na wewe ndo wanne. Kwa mnaposafiri kwenda kuanga sehemu mnatumia usafiri gani?
Kachupa.
Kachupa. Oh. Wana pick up. Kachupa, wewe unafikiri kachupa? Hiyo ni pick up. Ngoja kwanza. Wanatumia kachupa. Sasa kachupa kale mnapanda wapi?
Tunaingia ndani.
Mnaingia ndani. Mnaingia watu wanne. Kwa mkienda kumchukua na mtu ambaye mnataka muue, mnamuingiza mule, mnamsafirisha. Kama ni sehemu mbali, mnafika kwa wakati gani?
Mpaka mfike sehemu. Kwa mfano hapa mtu yuko Mbeya na ninyi mko hapa. Mama yako yuko Morogoro alafu ninyi mko hapa. Kutoka hapa mpaka Morogoro mnasafiri siku ngapi?
Siku moja.
Siku moja. Kwa hiyo siku hiyo mnaweza mfika haraka na mkarudi haraka.
Ndio.
Aisee, usafiri huu ni wa kuutafuta. Si ufe wewe, alafu aje babu, aje huyo babako, aje na mke, si wote mfe? Eh? Si tuanze na wewe? Kwa hiyo hutaki kufa, ili unataka wengine wafe. Kwa hiyo unataka kukombolewe.
Ndio.
Kwa nini usife? Maana mmekula watu wengi sasa, na katika kula watu hao wengi mmekula, alafu hata hunenepi. Si katika watu unajua kabisa mtu mmoja ukambeba na ukala, si unanenepa?
Mage.
Eh.
Mage Mwala.
Eh?
Mage Mwala.
Mage Mwala. Maana mimi namuona na mwenyewe, kwani anafanya kazi gani?
Mimi sijajua.
Hayupo kwenye kundi lenu, lakini naona naye huyu Mage sio mzuri. Okay, namuomba Mungu, wewe usiongee bado. Unajua kuna kitu nataka nifanye huduma hapa. Nimwombe Mungu uharibiwe. Sawa? Uharibiwe sasa. Ufe hapa. Ukazikwe, si ndio? Unataka nani aharibiwe? Sasa mbona wewe unalia? Unisikie. Nisikie. Unataka tuombe Mungu ufanyeje?
Pone.
Eh?
Upone.
Upone. Utarudia tena kula nyama za watu? Utarudia tena kukaa kwenye kikundi chao? Utakubali tena kutumwa kumfuata mamako?
Sasa.
Na haribu ufalme wa giza ambao ulimezeshwa, na uharibu na anamteketeza huo ufalme wa giza. The name of Jesus. The name of Jesus. Niguse mikono yako. Niguse mikono yako. Kuanzia sasa hii ninavunja hilo agano la kuzimu. Ninakutenganisha na hilo agano la kichawi. Ninateketeza kila roho ya kuzimu na mauti iliyokaa ndani yako. Leo hii unaondolewa miongoni mwa zile falme za giza. Hawatakuona tena. Na kama unarudia pale hautaishi. Mabawa haya tunayang'oa, hautaruka tena. Na hata kama wanakuita hautatosha kwenye chupa, ukigusa chupa itapasuka. In Jesus name.